Mkuu wa mkoa wa Dodoma Luteni mstaafu Chiku Galawa amesitisha zoezi la ubomoaji vibanda katika soko kuu la Majengo mpaka hapo utakapotolewa maeneo mengine kwa ajili ya kuendesha biashara mbalimbali hasa za mama lishe. Usitishaji huo umetokana na kikao kilichokaliwa kati ya mkuu huyo wa mkoa, wanawake wafanya biashara na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma. Taarifa kamili na Joyce Mwakalinga.
Sasa hivi vidonda vinanisumbua sana jamani, sina raha, siwezi kula wala siwezi kulala, nawaza ili swala takuwaje, mikopo bado mivitu jamani, naomba msaada.
Ni baadhi ya kina mama wafanyabiashara katika soko la Majengo mkoani Dodoma wakipaza sauti zao kwa uchungu baada ya kupatiwa notisi ya kuondoka katika eneo hilo kupisha zoezi la ubomoaji kutokana na eneo hilo kuonekana kukwamisha ufanyikaji wa usafi na kusababisha mazingira hayo kuwa hatarishi kiafya.
Naumia kwa sababu tuko kisheria, tulishinda kesi mwaka 96 tukaja hapa toka soko kuu Majengo, soko kuu la Nyenye Square. Leo tena tunaambiwa tuondoke, tunaenda wapi?
Star TV kiguu na njia hadi katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya mkoa huu na kukutana na kaimu mkurugenzi Bwana Clemence Mkusa.
Tuangalie mustakabali wa muda mrefu, na hivyo kuponya kidonda cha sasa haitakuwa ufumbuzi wa kudumu. Ndio maana nasema katika maeneo yetu mengine ambayo tuna maeneo ya masoko, manispaa iko tayari kwenda kuwaonyesha maeneo mengine ambayo yatakuwa ni ya kudumu zaidi.
Na hapa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Luteni mstaafu Chiku Galawa akifafanua mazungumzo baina yake na watendaji wa manispaa huku akirejea agizo alilolitoa.
Sasa itakuwa tarehe gani? Ni baada ya kupata hayo maeneo tukaweza kuwaonyesha kuwa wewe hapa utaondoka, utakwenda kufanyia biashara yako mahali fulani, na tukaangalia huu utaratibu. Je, hiyo biashara yake atakuwa ameshamaliza kuandaa yale maeneo tayari yameshaandaliwa na halmashauri na kumekaa vizuri, sasa watu waende kuanza biashara zao.
Disemba 8 mwaka jana, ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya mkoa wa Dodoma ilitoa notisi ya siku 30 kuwataka akina mama hao kuondoka na kupisha zoezi la ubomoaji ambalo kwa sasa limesitishwa mpaka taarifa itakapotolewa rasmi tena. Mbali na yote, Galawa amewataka wanawake hao kuwa watulivu katika kipindi hiki wakati swala lao likifanyiwa kazi. Joyce Mwakalinga, Star TV.